Madereva hao wametoa ombi hilo katika mkutano uliowakutanisha na viongozi wa mkoa wa Songwe, ukilenga kutoa elimu ya usalama barabarani, vile vile kujadili changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo pindi wanapokuwa kazini.
Kutokana na changamoto ya ukuaji wa teknolojia duniani, ukuaji wa miundombinu ya barabara, sheria barabarani kubadilika, kuna haja madereva kupelekwa kwenye vyuo waende kuongeza elimu ya kazi zao walizozisomea hapo zamani, kwa kuwa walio wengi bado mpaka sasa hawajaenda kusoma sheria mpya, alama mpya, ili wawe na ufanisi mzuri barabarani.
Ni kweli kuhusu teknolojia ya magari inavyokuwa, maana magari yanakuja matoleo mapya ni mengi. Sasa serikali imekuwa inajisahau kutoa mafunzo kwa madereva kwa matoleo yanayokuja, maana magari yanakuja mapya, lakini unakuta mtu ana uzoefu wa gari lililopita. Kwa hiyo itasaidia sana kupunguza ajali mbalimbali zinazotokea, kwa sababu mtu atakuwa akajifunza namna ya kulitumia gari jipya, kwa hiyo atakuwa ni mzoefu.
Akizungumza kwa niaba ya uongozi wa chama cha madereva wa serikali taifa, Damson Sinyang'ombe, mhasibu wa chama hicho, anaeleza matarajio yao baada ya kukamilika kwa mkutano huo.
Nategemea kwamba madereva wamekumbushwa kuheshimu alama za usalama barabarani ili kuepusha ajali zisizokuwa hazina tija au ambazo hazina maana. Na la pili ni kuheshimu maadili ya utumishi wa umma, maana wenyewe ni watumishi wa umma kama ilivyo watumishi wa umma wengine, wana haki au wana wajibu wa kuheshimu sheria za utumishi wa umma, kutunza siri au kufanya kazi kwa uweledi.
Nimechukua risala yenu pamoja na changamoto ambazo zinajitokeza zinawakumba madereva, nitazifikisha kwa uongozi kwa sababu ni za msingi sana. Nitazifikisha kwa uongozi ili ziweze kufanyiwa kazi haraka na mara moja.
Pamoja na mambo mengine, madereva hao wamejadili namna ya kushiriki kongamano kuu la kitaifa la madereva hao litakalofanyika mkoani Morogoro Oktoba 10 mwaka huu, na mgeni rasmi akitarajiwa kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Joyce Lianda, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.